Tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2020 majira ya saa 2 usiku katika kitongoji cha Mdahula wilaya ya kipolisi ya Chalinze, gari namba T 991 DFH aina ya Howo na tela yake namba T 801 CLM likitokea Dar es Salaam likielekea Zambia. Gari hili likiwa linaendeshwa na Bwana Masud Abdalla miaka 46, dereva Mnyiramba na mkazi wa Kimara, Dar es Salaam, likiwa limebeba mafuta ya diesel lita 34,000, liliacha njia na kupinduka. Sasa mtuhumiwa huyu tunamsema kwenu waandishi wa habari kwa sababu gani? Wakati tunampekua ndani ya gari, kwanza tumekuta amelewa, yuko chakali, na ndani ya gari kuna pombe ya Kvanti iliyotumika na moja ikiwa imechapa, kwa sababu gari ilipata ajali, chupa moja ikiwa imepasuka. Kwa hiyo tukahakikisha kwamba huyu amelewa akiwa anaendesha gari. Tutaonyesha hapa pombe hii. Matatu haya yalikisha tengenezwa. Ngoja nibebe mawili haya. Sasa kuna baruti msema mkafu. Haya ndio magobole tunasema yanatengenezwa. Alafu anafanya uhalifu wa kuua wanyama wetu wa pori au kuteka magari. Tukasema kwamba kule kuna, tumesema mitambo ya kufulia na nini, kwanza tuanze na huko. Kwa hiyo utaona kama gogo. Kwa hiyo hii ikiweka pale chini na hii ni ya kupuliza moto ule vyuma vile vile. Hii inapuliza kuyeyusha vyuma vile. Kwa hiyo hii ukifanya vyuma vinayeyuka. Hii bado ni sehemu ya vile mitambo ya kufulia, kuyeyusha vyuma, kukunja vyuma vile na nini na vitu kadhalika kadhalika. Koki nyendo tuliosema koki nyendo, hii ndio koki nyendo. Kama msikia tulisema neno koki nyendo, hii ndio koki nyendo. Hii hapa. Huyu ni dereva wa lori. Afa anaenda nje ya nchi. Bahati mbaya chupa moja namna ile iliyoshatumika imevunjika. Lakini hii ndio alikuwa anakunywa huyu bwana Masudi Abdalla. Bahati mbaya ndani ya gari alikuwa peke yake na yeye mwenyewe ameumia. Na tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2020 majira ya saa 2 usiku katika kitongoji cha Mdahula wilaya ya kipolisi ya Chalinze, gari namba T 991 DFH aina ya Howo na tela yake namba T 801 CLM likitokea Dar es Salaam likielekea Zambia. Gari hili likiwa linaendeshwa na Bwana Masud Abdalla miaka 46, dereva Mnyiramba na mkazi wa Kimara, Dar es Salaam, likiwa limebeba mafuta ya diesel lita 34,000, liliacha njia na kupinduka. Sasa mtuhumiwa huyu tunamsema kwenu waandishi wa habari kwa sababu gani? Wakati tunampekua ndani ya gari, kwanza tumekuta amelewa, yuko chakali, na ndani ya gari kuna pombe ya Kvanti iliyotumika na moja ikiwa imechapa, kwa sababu gari ilipata ajali, chupa moja ikiwa imepasuka. Kwa hiyo tukahakikisha kwamba huyu amelewa akiwa anaendesha gari. Tutaonyesha hapa pombe hii. Zikiwa hapa zinapiga.